Mungu akubariki sana. Endelea kumshukuru Bwana. Kila siku Mungu anatupa mawazo mapya, kwa hiyo na sisi tunajiandaa. Amen. Kila wakati tunapata nafasi ya kumshukuru Mungu na kila wakati tunapata nafasi ya kuwa kwenye nyumba ya Bwana. Usiku wa leo kuna vitu kadha kadha ambavyo nataka kuongea na ninyi hapa na kanisa la Mungu kwa ujumla. Lengo letu kubwa ni kuwasaidia pia kuendelea kufanikiwa ndani ya Kristo, lakini pia kuwa na moto wa Mungu wakati wote. Furaha yangu ni kuona kwamba mmeendelea kuendelea kufanikiwa, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba tunasherehekea mwaka mpya, lakini sometimes tufahamu kwamba mwaka unabadilika, kinachobadilika ni tarehe, masaa ni yale yale. Kwa hiyo the only thing kitachobadilika kwenye simu yako au kwenye kalenda yako ni tarehe, lakini mtu ni yule yule, tabia ni zile zile, fikra ni zile zile, you are the same product. Kila mtu anataka kukua, even you want to grow, right? And growth unayoitafuta tunafahamu kwamba ipo ndani yako na wewe ndio product ya maisha yako. Maana yake kila kitu kinapanda ndani yako before hakijafanikiwa nje yako. Kwa maana yake chochote ambacho umekibeba ndani yako right now, wewe na uhakika kabisa ndio kinaenda kukufanikisha kesho. Kwa hiyo kama umebeba ujinga, results zitakuwa ni ujinga, but kama umebeba mema, results zitakuwa ni mema. Moja ya kitu kubwa niliwahi kufundisha, nilikuwa nafundisha masuala ya focus. Sasa leo nataka nizungumzie kidogo the word focus, but katika maeneo maalum. Yaani maana yake nikisema focus, sio tu focus ni general. Ukisoma kitabu cha Wafilipi 3, Biblia inasema hivi: sio kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikichumia yaliyo mbele, nakaza mwendo nifikie mede ya dhahabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo. Mwanadamu yote anahitaji kuwa na focus kwenye chochote anachokifanya, au kwa lugha nyingine anatakiwa kuwa na mitazamo ambayo haibadiliki badiliki. Mara nyingi sana kinachokufanya usiwe na maisha ambayo yako stable ni kwa sababu hauna nafasi ya kufocus au ya kuweka macho yako au mtazamo wako kwenye only one thing. Ukiona ufahamu wako hapo ulipo una distraction nyingi sana. Ukifungua biashara right now, ukifikiria shida ni pesa, utakuja kurealize hata ukipata pesa bado sio, haitakuza biashara yako, kwa sababu fedha hazijawahi kufanikisha biashara. Hebu tuamini kwamba kuna watu leo waliplani waje kwenye ibada maybe, lakini hajaja. Wewe unafikiria mtu huyu ndani yake nini kimetokea? Katika ulimwengu wa roho kuna a lot of things. Na unajua ukiangalia vitu vingi ambavyo vinakusumbua kwenye maisha yako ni kutokusimama kwenye mtazamo mmoja na kuamini kwamba unaweza ukafanikiwa hapo. Kwa sababu vitu vikishaanza kuyumba na wewe unaanza kuyumba kimtazamo. Ndio maana kwa mwaka mmoja mtu asipokuwa makini anaweza akaanzisha project 10 na zote zikafeli. Akifikiria shida na limitation kwenye maisha yake au ana spirit. Kwa sababu makanisani unafahamu the word spirit is so powerful kuliko akili. Maana yake watu wanaamini kwamba kuna vitu vinawatawala wasifanikiwe, lakini kihalisia tunadili na watu ambao hawajawahi kufanikiwa. Ukimkuta mtu ambaye hajawahi kufanikiwa hawezi kufanikiwa. Cha kwanza, mtu ambaye hajawahi kufanikiwa ye mwenyewe kuishi tu, kuishi kwenye timetable, kuishi kwenye utaratibu, kuwa na focus kwenye maisha yake. Yaani mtu ambaye ameamua kwa mwezi mzima kuwa na utaratibu, akasema mimi nitaamka saa 12 kila siku, nitalala saa 4, nitaamka saa 9 kila siku, ni utaratibu ameweka. Mtu huyu usimtegemee kwenye chochote. Yaani ukikutana na mtu ambaye analala kutokana na hana ratiba, ndio usingizi unakuwa mwingi. Huyu mtu ukimpeleka kwenye chochote, umpeleke, umpe kazi, umpe biashara, atakusumbua. Let me tell you, kwa my research niliyofanya, walokole wana hii shida hii ya kutokuwa na focus kwenye chochote alichokishikilia. Akiona kimeanza kumsumbua, kwa sababu wanafahamu kila mtu anatamani vitu vyote vifanikiwe, which is not bad, lakini immediately vikianza kuyumba, focus inabadilika, anatafuta escaping plan. Sio kukaa kwenye kile kitu hakikishe kwamba kinaenda. Atatafuta namna nyingine ya kuua hichi akianzisha kingine. Mi binafsi nimebahatika kusoma most of watu wengi sana waliofanikiwa kwenye dunia na ambao hawana Mungu. The only thing wanachotumia ni uweza Mungu aliowapa Ambao kila mwanadamu amezaliwa na uwezo, either ameokoka hajaokoka, anao. Hiyo kitu nataka nikuhakikishie wale ambao mna stress. Sasa unakutana na watu wanakuambia mimi sijaokoka, mimi nimeokoka, ambao hawajaokoka wanafanikiwa, mimi niko hapa hapa. Ni kweli, kwa sababu tatizo ni kwamba kuna uwezo ulipewa ndani yako uliua, na hata baada ya kuja kwa Yesu Kristo bado hujauactivate uwezo ulionao. Kila unayemwona mwanadamu aliyefanikiwa duniani ana uwezo fulani ndani yake, na yani akimpata Mungu maana yake unakuwa mara 1000, anapata double. Anapata mwenye uwezo wake ambaye ndio Mungu alimpa, anampata mwenye uwezo na anakuwa na uwezo wake. Kwa wakiungana hivyo vitu viwili, impact inakuwa kubwa. Ukienda kwenye nchi za Afrika na ukienda nchi za Ulaya, nchi za Amerika, let's say USA, namna ya kufanikiwa ni tofauti tofauti. Ukienda kwenye nchi ambazo wanaamini sana utaratibu na mazingira ni mepesi sana ya mtu kufanikiwa, na ukija kwenye nchi za Afrika kufanikiwa ni vita. You understand? Maanake kufanikiwa kila sehemu kuna mazingira. Akili yako lazima ukikaa Afrika, you are the same person ambaye ukipelekwa kwenye nchi ambayo ukiwa na dola 10,000 watakusaidia kukutengenezea mazingira ufanikiwe, na ukiwa mahali una hela na mazingira bado ni magumu, uwe na uhakika kinachotokea ni kwamba hapa ndo utagundua kwamba unahitaji sana kuwa very smart. Ndo utafahamu kwa nini andiko limesema Mungu atakupa akili au ufahamu katika mambo yote. Wewe ukifikiri una ufahamu kwenye mambo yote, bado hujawahi kuwa na ufahamu. Okay, mwaka 2025 mpaka umefika leo, ni watu wachache sana wamefanikiwa kusimama na kitu wanachokiamini na akaendelea kuzalisha vingine, bado vile ambavyo viamini havijawahi kufa. Ni watu wachache sana wamefanikiwa kusimamisha kile wanachokiamini na wakazalisha vitu vingine huku kile wanachokiamini hakijawahi kufa. Lakini kuna watu wengine pia, kwa sababu kile wanachokiamini kiliyumba, wakakiua, wakaanzisha kitu kingine na kenyewe akaendelea vizuri. Muulize jirani yako, wewe unafanya gani? Maana kanisani kuna watu wanafanya kazi kwenye taasisi isiyo rasmi. Kuna mtu niliwahi kumuuliza siku moja, unafanya kazi gani? Akasema mimi niko kwenye sekta isiyo rasmi. Kwa nikamuuliza hiyo sekta isiyo rasmi ni ipi? Akaniambia chochote kinachokuja mbele yake anakifanya. Akitaka kuwa kishoka anakuwa kishoka. Akikutana na watu wanauza gari anakuwa dalali. Sasa nikagundua kumbe kuna nafasi kama hii. Nikamwambia utakuwa tapeli. Akasema ni kweli. Kama kuna utapeli, kama kuna mazingira yote ya utapeli unahitajika kutapeli, utatapeli. Maana kwa lugha nyingine ni mtu ambaye hana future. Maana isipokuwa rasmi wewe na serikali hakuna sheria imerasimisha hicho kitu. Sasa katika ulimwengu wa roho anaposema kwamba anafikiria aliyo mbele, wewe unafahamu na akisahau aliyo nyuma, wewe unafikiria huyu anazungumzia kitu gani? Kwa sababu akili yake ni kwamba kuna kitu kimemfunga asiache anachokifanya, japokuwa mazingira sometimes sio rafiki afanye anachokifanya, but still moyo wake umeendelea kung'ang'ania anachokifanya. Hebu muangalie Paulo, wale ambao wamesoma kitabu cha Matendo ya Mitume wakarudia mara kwa mara. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume mara kwa mara, alafu kamchukua Petro na kama unavyorun project zako, kwa sababu the only project Petro alikuwa na run, yani Paulo na kina Petro alikuwa na run is gospel. Kwa sababu ukitaka kufanikiwa kibiashara au kiufahamu au kicareer, unaposoma Biblia lazima usome pande zote. Sasa imagine Paulo, the only project alionayo na inayemfanya asiondoke kwenye hiyo project ni kuhubiri. Hana project nyingine anaweza akafanya zaidi ya hiyo. Sasa ukisoma maandiko yako very open, anachojaribu kukwambia sio kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kukamilika. Huyu anayezungumza maneno hayo yuko gerezani immediately. Yani tunazungumza Paulo alikuwa gerezani, lakini anazungumza kwa pride kiasi hicho kwamba bado gerezani anaendelea kukamilika na ana uhakika bado hajafika anapotakiwa kufika, bali bado safari yake inaendelea, japokuwa amefungwa asifanye kile anachokifanya. Maana anachojaribu kusema ni kwamba bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Anajaribu kueleza ni kwamba bado still yuko very active kwenye ule wito Yesu alimpa. Maana kwa lugha nyingine hajawahi kubadilisha mtazamo au focus kwa sababu ya gereza. Alafu kuna mtu hapa kashabadilisha focus nyingi sana na yuko huru. Sijui mnanielewa watu wa Bwana. Yaani imagine huyu mtu yuko gerezani, bado anazungumzia wito wake, anazungumzia kwamba bado anatamani kuendelea mbele, na anazungumza kwamba akisahau yaliyopita, mapigo, everything ambacho he went through, lakini at least yuko gerezani, lakini bado focus yake ni moja tu, kukamilisha kile ambacho Kristo amemfunga nacho. Kwa lugha nyingine, kile ambacho ameitiwa. Kwenye makanisa mengi na tunafahamu kwenye ulokole, hatujawahi kuamini kwamba Mungu akiwa pamoja na sisi will go through some issues ambazo hatuzipendi, Na hatuamini kwamba Mungu anaweza akawa pamoja na wewe na ukapitia kila kitu kwenye hii dunia ambacho ukipenda. Huwa hatuamini. Sisi tunaamini Mungu akiwa pamoja na wewe, maisha yako ni mteremko. Sasa ukikutana na mzazi mpumbavu akawa anampa mtoto wake kila kitu anachokihitaji, kwa lugha nyingine amsaidii na wala amexpose, kwa lugha nyingine anamharibu. Okay, Mungu angekupa kila kitu unachohitaji kwa sababu uko pamoja na yeye, ungeharibika na leo ungekuwa ni wasted product ambayo hatujawahi kuiona. Ukisoma kitabu cha Luka, Biblia inasema yule mwana yule aliomba nini? Anaitwa mwana nani? Mwana mpotevu. Aliomba urithi. Akafikiria kwamba akipata urithi mapema anaweza kama maisha yake akawa bora na akafanya mabadiliko kwenye maisha yake. Lakini kihalisia mabadiliko hayafanyiki kwa sababu umepewa urithi. Unaweza ukapewa urithi na bado still ukafeli. Kwani watu wangapi mmerithi uzima wa milele but still hamna uzima wa milele? Ni wangapi mmerithi blessing but you are not blessed? Nyinyi si warithi pamoja na Kristo. Sasa nyinyi ni wana wapotevu au nani? Sasa ask yourself one thing. Kwa nini Mungu amruhusu Paulo? Kwa nini Mungu asimpe Paulo mazingira mepesi ya kuhubiri injili pasipo kukamatwa kamatwa au kupigwa? Maki imagine this man amekuwa stoned so many times. Kachapwa. Hawa jamaa walimtandika Paulo. Na unajua kwa sababu walikuwa hawezi kumuua haraka kwa sababu Paulo alikuwa Mroma. Na ndio maana kama mnakumbuka mlango wa 16 walipomfunga gerezani. Baadaye wakaambia huyu ni Mroma, wakaanza kuogopa. Wakasema huyu ni Mroma eh. Wakafikiria kwamba atawageuka kwa sababu anajua mambo yao yote. Okay, kwa nini? Paul alikuwa na watu wengi ambao wanamfuata. Kwa lugha nyingine, angewashawishi wale watu waipindue Roma, wangeipindua. But haikuwa mission. Mission ni kuokoa watu, hata wa Roma waokolewe. Sasa angalia umebadilisha mission mara ngapi because of situation. Hujapewa nguvu za Mungu anze kuwapiga maadui zako. Hujapewa nguvu za Mungu anze kuwachoma watu na kuwafunga watu. Umepewa nguvu za Mungu kuwaokoa watu na wewe mwenyewe kuendelea mbele. Kwa sababu hakuna nguvu kubwa kwenye ulimwengu wa roho kama your enemy akikuona every day unapiga hatua na anakupinga. Do you know hiyo ni torture? But akilala asikuone utakuwa hujatenda mema. Sasa let me tell you, kwa nini nafundisha hichi kitu? Kuna vitu Mungu alikuwa ananiambia nizungumze na ninyi na vinakuwa recorded. Unaweza kusikiliza siku nyingine pia. Kuna vitu vitatu nitaviunganisha vitakuwa kimoja very soon. You just wait. Katika ulimwengu wa roho, imagine Paulo yuko gerezani, bado still anasema bado anakaza mwendo. Unakazaje mwendo na uko gerezani? Paulo anataka kuaminisha kwamba gereza halijamaanisha mtazamo wake. Gereza halijamaanisha focus, haijabadilisha focus. Kwamba mmemfunga gerezani but hamjamfunga kuandika barua. Maana injili bado inaweza ikawafikia mataifa yote kwa sababu still he can write na still anaweza chochote kinachoandikwa kikawa transfer kikawafikia watu. Sasa imagine you as a person ambaye kwenye maisha yako mwaka mmoja unaweza ukawa na changes nyingi sana. Kwa sababu imagine ni watu wangapi wana focus kwenye maisha yao ya kiroho? Very simple, very few. Wengi maisha yao ya kiroho ni kama yanategemea na hali ya hewa. Nikisema hali ya hewa, mimi hali ya hewa. Akiumwa kichwa aombi, kisingizio ni kichwa. Akiumizwa kidogo tu na mtu, I'm under serious stress. Akikutana na mazingira ya kukosea, atakosea kidogo kwa sababu neema ipo nyingi sana. Then we come back. La hasha. Ndio maana Biblia akasema, je, tuendelee kukosea sana kwa sababu neema ipo? Hebu ask yourself right now, what did you achieve this year kwenye maisha yako, even your spiritual life, ambacho hujawahi kuexperience kwenye miaka yote tangu mjue Kristo? And you are so proud about it. And you are umekuwa established kiasi kwamba hakuna mtu anaweza kukwambia chochote kwamba hujavuka hapo. Do you have something ambacho unaweza kuwa proud ndani yako kwamba do you have people hapa? Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia mchana, ana miaka 5 anatafuta kuomba, yani ile kuomba 2 hours 1 hour. Akawa hawezi for 5 years. Tangu alipokuja kwenye retreat tuliyofanya mara ya mwisho, akasema that retreat imebadilisha maisha yake. Now he can pray anytime. Imagine anaongea mpaka analia. Yaani sasa mimi namshangaa. Unajua sisi kwetu tunaonaga mambo ya kawaida. Sasa yeye analia. Ananipa shuhuda. Anasema sijakwambia hii kitu imebadilisha maisha yangu completely. Sasa mtu kama yule at least amekuwa so proud. Kwanza hakuniambia mpaka ameestablish hicho kitu. Amehakikisha kwamba ni continuously. Sasa katika ulimwengu wa roho, nachotaka uone ni vitu vingapi ambavyo umevishikilia na unaingia navyo tena mwaka unaokuja, na still bado una hiyo character, una hiyo tabia ya kubadilisha mipango kwa sababu ya matatizo madogo madogo. Where so many times you change. Manake unafahamu sisi watumishi wa Mungu tunapata shida sana when you meet people, leo anaongea hichi, kesho anaongea kile. Yani we have people ambao wanaongea different language in a week, na anakuuliza kwa nini umsaidii, na anaweza akakubeba moyoni mwake. Maana sometimes kuna watu wana hasira na sisi and we understand, and me I agree. Ukiwa na hasira na mimi niombee kwa Mungu. Sometimes maybe Sijui nikusaidiaje. Kwa sababu mimi nitakuacha uongee mpaka siku nimeona una kitu unakiongea mara 4, mara 5, mara 6, nitakuona uko serious. Katika ulimwengu wa roho jifunze kuwapa nafasi watu wa kuongea. Wacha waongee. Atakwambia hichi leo, unamsikiliza. Atakwambia hichi kesho, unamsikiliza. Atakwambia hichi. Kwa unamwacha mpaka siku akiongea kitu kimoja mara 4, mara 5, unagundua sasa safari imeanza. Sasa mnaanza kuongea kutoka hapa. Kwa hiyo mpe nafasi ya kukaa na kuendelea kuomba, kila aendelee kumsikiliza Bwana. Na wewe kila siku endelea kumfundisha mpaka align na ufahamu. Sasa imagine Paulo, miaka na miaka Paulo amefika mwisho, kwa sababu wale wanasoma Biblia wanafahamu kipindi cha Wafilipi na nini nini, Paulo alikuwa gerezani kabisa na hakuwahi kutoka. Yaani huo ndio ulikuwa mwisho wa Paulo, yani kutoka kuonekana hadharani. But still alikuwa anaandika barua ambazo ziko so powerful na zimejaa imani na nguvu. The same Paulo ambaye alikuwa na power akiwa duniani, yani akiwa uraiani, ndio the same Paulo alizungumza with the same power akiwa gerezani. Kwa sababu huyu mtu hakuacha kufocus kwenye kile kitu the moment alipoingia gerezani. Cha kwanza ali make sure anasahau yaliyopita ili asiendelee kuumia kwa sababu nini yuko pale. Kwa sababu do you know kinachokusumbua ni kwa nini utoke mahali fulani? Ni kwa sababu kuna vitu umefeli, umeendelea kuzibeba na umeendelea kuumia nazo usiku na mchana, na unajiuliza kwa nini nilifeli. Nisikilize watu wa Bwana, nguvu kubwa kwenye maisha yako ni kusahau what happened. Always kusahau kila ulipokwama nyuma na kuendelea kurekebisha unapoelekea, kwa sababu ni muhimu zaidi kuliko ulipotoka. Listen, kiimani ushindi haupo ulipo, uko mbele yako. Si ndio? Unafahamu? Sasa kama uko mbele, maana yake where is your focus right now? Kwa sababu I have to ask you this question before sijakuelekeza baadhi ya vitu. Angalia focus yako imeshayumba mara ngapi, na what's your plan to change kwenye hiyo eneo. Kwa sababu kwa wale ambao mnafikiri hii ni inahusu tu watu wazima, hata watoto wenu, hebu jiulizeni wana focus ngapi? How many things they have in their mind? Kwa sababu kazi ya mzazi ni kumpeleka kwenye focus fulani. Akiyumba unamrudisha pale, kwamba lazima uwaeleze focus, malengo yenu ni yapi kama familia, na yakiwepo kama mtoto, haijalishi na miaka 3, miaka 4, 5, 6, yani manake wote mnatuni focus hilo eneo. Kuna watu hawaelewi ninachokisema. Nasikia huyu mtoto hajui. You are crazy, ambao unafahamu hajui. He knows. Anajua mahali pa kupata YouTube, kwa nini asijue kitu kingine? Anajua TikTok iko wapi, anajua kudownload, anajua kusign in, anajua Kiingereza, anajua the difference between yes and no, anajua wachezaji wa mpira kuliko wewe. Kihalisia mtoto akifika miaka 3 kwa exposure iliyopo duniani, huyo mtoto ameshaanza kuwa mtu mzima, akili yake imeanza kukua. Kwa hiyo kama unalea malaika, endelea kulea malaika. Huyo sio malaika tena, huyo ni mtu mwenye ufahamu, mwenye akili, mwenye uwezo. Praise God. Proverbs 4:25 inasema hivi, macho yako yatazame wapi? Mbele, na kope zako zitazame mbele yako sawa sawa. Unapoingia mwaka mwingine, tunafahamu kwamba maisha yako yanaendelea ni yale yale ya mwaka jana. What I want to encourage you ni kitu kimoja. If hautabadilisha the way unavyoishi kwenye mitazamo na unapoangalia vitu vyako na hauoni mwisho wa chochote unachokifanya. Niliwahi kufundisha nikasema, Mungu akikupa chochote anakupa uwezo wa kuona mwisho, then anakurudisha pale. Then your mindset and akili yako inachofocus ni mwisho na sio unachokiona right now. Sijawahi kuona mtu anayesafiri kwenda mkoani basi likaharibika Bagamoyo akatamani kurudi Dar es Salaam. Yaani imagine let's say unaenda Tanga basi likaharibika Tegeta. Kuna mtu hata tamani basi nile mchukue endelee Tanga. Hata tamani kurudi Dar es Salaam na yuko hapa Tegeta. We unafikiriaga nini na kuaga hapo? Ni kwa sababu kuna nguvu kwenye ufahamu wako ambayo kihalisia ulishaiona Tanga, ukapanga mipango ukiwa Tanga, ukajua utaingia wapi, kama ni hoteli utalala, utapokelewa na nani. Kwa fahamu zako zilishafika Tanga siku nyingi sana. Kwa hili swala la basi kutokea hapa, na nikwambia siku ukilala Dar es Salaam hata usingizi hautakuja. It's very very funny. Ndio maana tunawaambiaga watu usimwahidi mtoto wako utamtoa out afu baadaye ukampeleka Sodoma akamwambia si mtoto tu kesho. Maana kihalisia umeshampeleka fahamu zake kwenye swimming pool. Si umempeleka fahamu zako somewhere. Kwa lugha nyingine ukimkatisha tu ghafla, siku hiyo hakutakuwa na amani. Sasa katika ulimwengu wa roho, kwa nini macho anaposema yatazame mbali? Kwa sababu unafahamu watu wengi wanafikiri macho ya kiroho ni macho haya. Macho ya kiroho ni mindset. Mindset ndio inakuwa trained kiasi kwamba inaweza ikaona future. Maanake inaona mbele. Sasa imagine unafanya unachokifanya, kama hauoni mwisho wake, maanake kwa lugha nyingine unachokifanya is very wrong. Lakini kama umegundua kuna mwisho na umegundua you are very smart, unaweza kufikisha hilo jambo eneo fulani. Maanake maybe kinachokuwa maisha yako ni kubadilisha badilisha focus kutokana na mazingira ulionayo. Kwa sababu kama akili imesema kuwa mwisho, maanake kwenye moyo wako unaenda kufeli au kushindwa, inabidi ifutike kuanzia leo. Nisikilize na watu wa Bwana, kanisani kuna shida ya focus. Kwa mwaka huu mahesabu yaliyo Mungu ametueleza na Roho Mtakatifu anatuelekeza kabisa kulead watu. Kanisa lina shida kwenye focus. One of the biggest problem ya kanisa ni mitazamo. Ni watu ambao wanafanya vitu kwa mwemko na sio misimamo. Tunaita emotional calls. Watu wengi wako kanisani too emotional, too emotional. Sasa let me tell you, nataka to shut down your emotional, tuweke stand. You will never ever ever. Tutafika mwaka 2027 hapa. Tutafika hapa, tutakuwa unasema tu huu ni mwaka wangu, mwaka wangu. Hakuna mwaka wa mtu, watu wa Bwana. Yaani saa ni sasa. Biblia inasema uwe tayari kwa wakati unaofaa na usiofaa. Manake muda ni sasa. Manake do you know uhitaji kesho? Kuna watu wana tabia moja unafahamu. Akiingia Januari anaanza kujipa wiki moja ya kuvuruga vuruga kwanza, then ianze rasmi. Nilikuwa naangalia mtu mmoja amepost kitu nikawa nacheka. Aweka December, kaeka makeki, a lot of things, pilau, nyama. Afu Januari kaeka gym, sijui mbio, rana, yani you understand? Kwamba watu wanaua maisha yao December. Januari kuanzia tarehe 10 ndo anaanza kujirekebisha. Ikifika December tena tarehe 1 anaanza kudestroy maisha yake tena. Ikifika Januari 1 au 5, maana moja hawezagi. Kuna siku 10 za kuanza kupona na kuanza kusema kweli Januari imefika, unajua tuko tu serious. Kuna siku 10 hapo mbele, right? Mifungo inaanza na makanisani unajua tuna mifungo mingi. Siku 40, siku 20. Tunaanza kwamba huu ni mwaka wangu. Na ushikilia, na ushikilia. My friend, mwaka ushikiliwi kwa namna hiyo. Kwa sababu mwaka ni connection ya ujinga wa jana au akili ya jana. Maana kama kuna ujinga uliingia nao na unatembea nao, wewe na uhakika you are the same person mwenye ujinga na alifunga pia the same person. Alifunga 21 days. Sikiliza watu wa Bwana, you are the only one and you are the only person ulifunga 21 days. Remember, 5 years to come umekuwa unafuata utaratibu. But still there is no results. I don't mean kufunga ni kosa, hapana. What I mean ni kwamba before hujafunga, shape your mind kwanza. Kwa sababu mindset ndio ni kila kitu, watu wa Bwana. Focus ulionayo kwenye maisha yako, maana yake jiankie kwenye mtazamo ya Mungu na Mungu akusaidie siku ya leo kwamba cha kwanza lazima kuna kitu uamue kusimamisha kwenye hii dunia. You become a loser. You know why? Kwa sababu hakuna unachotaka kusimamisha. Kila siku unachosimamisha ni mifungo na maombi. Nisikilize, mifungo na maombi pasipo kuwa na focus is the waste of time. Kufunga na kuomba pasipokuwa ujua unapoelekea unapoteza muda. Kwa nini hizo operation tunaanzisha kwenye kanisa? Ni kuwafanya watu wakawa more spiritual. Ndio maana tunataka tuwafunge ili wa spiritual, ili vitu vingi vianze kutokea kwenye maisha yao. But still hatuwasaidii watu, kwa sababu ukifunga mfungo wa siku 40, wanaofungaga kihalisia asilimia 99 kanisa wanaofunga siku 40 ni baby ni asilimia 1. Asilimia 99 ni siku 10 za kwanza. Baada ya hapo wanaanza cheating. Ah, nimesikia nimefunga sana, acha ninywe juice. Imagine unaenda kumfungisha failure. Mtu ambaye hana muda wa kuamka, hana muda wa kulala, hana muda wa kula. Yaani yeye anaona utaratibu, wewe unampigisha kufunga. Okay. Mpenzi, ufanikiwe katika mambo yako kama vile your soul inafanikiwa. Biblia haijasema, ya Kiingereza inasema, ya Swahili inasema spirit, but ya Kiingereza imesema your soul, mean your heart, means your mind. Huwezi kukuta mtu ambaye ameshafeli kwenye maisha yake, hana utaratibu wa maisha. Wewe the only thing unachojua ni kumfungisha. You kill this man, unampa ulcers. Ndio maana Wakristo wengi wana ulcers. In the name of fasting. You cannot fast while you are stressed. Ukifast when you are stressed, unaharibu tumbo lako. We fast only when we are happy. Kwa nini tunazungumza hivi? Kwa sababu macho yako kama hayana focus kwenye chochote, wewe unachokifanya unatengeneza confusion. Why? Kwa sababu you will pray a lot and still utaona result. Alafu utaanza ku question maombi yako. Most of Christians then wana question maombi yao, lakini si shida sio maombi watu wa Bwana. Shida hakuna kitu kimoja umeamua kubeba nacho usiku na mchana ukasema I will focus kwenye hili jambo mpaka nimeona mwisho wake. Maana I have to stand mpaka mbingu zinionyeshe mwisho wa hili jambo, kwa sababu this is what I can do. I have power in this. Nina uwezo kwenye ile eneo. Maana yake akili yangu lazima niiweke hapa. I will fix my mind kwenye hili jambo. Sitakubali mazingira yote yanizuie kutoka huko mbele. Tukipata watu wa 10 kwenye kanisa au 15 wenye nguvu hii, tutajenga watu powerful kwenye makanisa. But listen, tukikutana watu wana sababu za kufeli always. Watu hao hawapaswi kufungishwa. Tunawapa ulcers, depression, pain. I mean it. Sasa let me tell you, one of the thing ambacho nataka urekebishe kwenye maisha yako, and Roho Mtakatifu anachoniambia, kwa sababu unafahamu the more unapozidi kwenda mbele things have become so hard. Yaani maana yake nikisema hard, maana yake people they will never care about you. Maana yake maisha na gharama zinaendelea kubadilika, watu wa Bwana. Mtu ni yule yule. Anarudia tena. If you think kwamba kuna mtu amekaa na kufikiria kwamba ashushe mkate shilingi 1000, you are very wrong. Kuna mtu amekaa na anawaza mkate ni bei rahisi sana. Namna gani tunaweza tukaongeza, tutafute sera.
Miaka ya nyuma watu walikuwa wananunua nyama 2,000 sijui ya kilo moja. Kuna miaka so juzi tu hapa 5,000 sijui siku hizi sijui ni 12,000, right? 12,000, 11,000, 10,000. Imagine watu wangapi wana afford kula nyama if nyama is that much. Niliwahi kwenda Arusha sehemu fulani, kuna mtu akanipeleka, akaniambia mtumishi, nikupeleka somewhere nikakuonyesha kitu. Kwa hiyo akanichukua akanipeleka kwenye kona kona Uswahilini huko. Nikakuta sehemu wanauza chakula. Kuna vyakula aina mbalimbali, alafu kuna special. Unafahamu special ni nini? Yaani special ndio nyama. Hamna nyama ni mawashiwashi, yale mapafu ya ng'ombe ndio yanauzwa, yanaitwa special. Yaani maana yake huo mtaa mtu anayafford kula hiyo na hela, kula mawashiwashi, lungs ndio special. Sasa nikamwambia how do you, kwa hiyo inachukuliwa ile special inakatwa kutoka kuanzia 2,000 kwenda juu, alafu inachoma mahali, ndio watu wamekaa wanafurahia maisha yao. Akaniambia nitaka uone tu how vitu vilivyo, maana na mimi mwenyewe nilikuja nikashangaa, kwa nimekushirikisha na wewe ushangae kama mimi kwamba hii ni special nyama ambayo yote yenye steak huo mtaa huwezi kununua kwa uwezo wa watu, manake wana uwezo wa kununua lungs, mapafu ya ng'ombe. How will you feel kwamba kuna watu kwenye kanisa wamekaa na nakiri anasema uchumi wangu hautegemei serikali, sijui reva wanasiasa, yuko kwenye maombi mazito kabisa na naomba usiku na mchana, but still hakuna anachokifanya kuonyesha kwamba uchumi wake hawategemea jamaa, kwa sababu ukisema hauwategemei you are very wrong, unawategemea. Sisi tunamtegemea Mungu, but Tanzania inategemea wanasiasa. Okay, hivyo ngapi wananielewa? Wanafanya biashara wanaweza wakanielewa zaidi. Yaani sisi kama kanisa we depend on God, but this country as a country inawategemea wanasiasa. Yaani nchi linaendeshwa na maamuzi ya politicians ambao kwenye nchi ni watu muhimu sana kuliko unavyodhani. Wewe ukifikiria sio muhimu, you are very wrong. You are the last person afahamu kwamba hawa watu ni wa muhimu. Kwa hiyo kama kuna watu wanajifanya wanaombeaga nchi, watu wa kuwaombea ni hawa. Maanake do you know a politician they can change your life in a second? Sasa imagine, do you think how many politicians, kwa sababu atakaa kwanza kuanzia nyama inauzwa kila 12,000, watafute namna ya kuishusha mpaka 7,000, kwa sababu wenyewe anaweza kanunua ng'ombe mzima. Kwa nini akuwaze wewe nyama yake? Sijui unaelewa ninachokisema, kanisa la Bwana. Kwa hii inamaanisha what I'm training your mind ni kukua kutoka eneo ambalo Mungu amekupa na macho Mungu anayekupa wewe, kukuza maisha yako, maana yake kubiti akili za hao jamaa, kwa sababu kama hauna uwezo wa kubiti hiyo jamaa, wewe na uhakika kabisa kwamba kila siku utakuwa offended na kila siku utaishi maisha ya kuumia na kuhisi kwamba wewe ndio mtu wa mwisho kuzaliwa kwenye dunia mwenye matatizo. Nisikilize kanisa la Bwana. Whatever we train your mind, hatukutrain tu kwa ajili ya kanisa, tunakutrain kwa sababu ya nchi, kwa sababu huwezi kukaa kwenye nchi ambayo wanasiasa wana nguvu, alafu wewe umekaa kwenye kanisa unazungumzia biashara ya kukua na hakuna anything ambacho umefocus ambacho umeamua kikue kwenye nchi ambayo sometimes kuna a lot of fighting here and there. Let's say wewe ukifikiria Tanzania kuna shida, si ndio kuna rushwa kuliko nchi zote duniani. You are very wrong. Kuna nchi huku kwa Afrika uraia unaweza kupata in 6 months, money talks, lakini nchi hii unaweza kuwa na hela na uraia usiupate. Sasa emchukua ufahamu wako right now. Nataka umwamini Mungu kwamba unaingia mwaka mpya kwenye maisha yako and you are so excited. But let me tell you, na kusema ni mwaka wako na ukajimilikisha kabisa kuanzia Januari. Maana kuna watu wanaanza, kuna maombi yanapigwaga kuanzia Januari, Januari mwezi wangu, si mwezi wa Februari, si mwezi wa nini, which is not bad. But let me tell you, do you think una uwezo ndani yako na akili kwamba kama Paulo anayezungumza akiwa gerezani kwamba bado anatamani kuendelea kufanikisha jambo fulani ambalo Mungu amempa ndani yake? Embu you unatamani kufika wapi kwenye career? Unataka kufika wapi kwenye business, kwenye maisha yako, even kwenye huduma Mungu aliyekupa ndani, unataka kuachieve nini? Je, kuna sehemu ambapo umeona ambapo hujaamua hujayumba yumba kwa mwaka huu? Je, uko tayari kurekebisha maisha yako na kurekebisha mapungufu haya kiasi kwamba uwe na mtazamo mmoja? Wangapi wanaandika plan za mwaka? Umeandika, right? Kuna watu mmejaza madaftari na ili kuonekana kwamba huna interest hata kuzirudia kuzikague, huna huo muda. You know why? Kwa sababu hutaki heart broken. And mimi I totally understand you. Hata mimi ningekuwa niwe nisige kagua. Na kagua ya nini? Nikijitahidi sana kusahau yaliyo nyuma. Sijui unaelewa cha kusema watu wa Bwana. Nikichumilia yaliyo mbele, which means I have to forget about this plan, kwa sababu nikifuani I open my book nikaangalia kuna hata kimoja kilichopiga hatua. Oh my God, naweza nisiamke asubuhi. You understand, right? Wangapi wanakumbuka wakati Mungu anawaambia Adam na Adam anamwambia kwamba ule mlango wa pili wa Mwanzo, anaambia unaweza kula matunda yote ya mti huu, but huu usile, kwa sababu siku kila Utakufa. Alafu mlango wa tatu shetani akaja akamwambia Eva, akamwambia listen, Mungu anafahamu kila mti huu mtafanana na yeye. Sasa angalia focus ya Mungu. Mungu wakati anawaambia anachowaambia, lengo lake ni kuwakuza wale watu kiufahamu, kwa sababu ufahamu wa Adam na Eva bado haulikuwa hauwezi kujua mema na mabaya na ukafuata mema, kwa sababu watu wengi sana wanaongeaga uongo kwenye ile eneo. Ukipata nafasi kasoma mlango wa pili, ukipata nafasi mlango wa tatu. Mimi najua, ndio maana nakwambia kazi ya kanisa ni kutafsiri maandiko, kazi yako ni kusoma Biblia. Do you understand? Sasa katika ulimwengu wa Adam na Eva, Mungu amekwambia ukila utakufa. Shetani anakwambia kihalisia ukila utafanana na Mungu, mtakuwa kama yeye. Kwamba Mungu ana jealous, hatamani kwa namna yoyote mfanane na yeye. Kwa lugha nyingine, alichokifanya devil ni kushift focus ya wale watu wakasahau kufa, wakaona opportunity. Kwa sababu devil, unafahamu devil akitaka kushift ufahamu wako siku zote huwa hakwambii kitu kibaya, anakuonyesha opportunity, anakuonyesha namna utavyoenjoy, namna utavyo relax. Devil, that's how devil anavyo operate. Kwa sababu unafikiri devil ni ugly. Devil sio ugly. Devil anaongea, devil ni strategic. Katika masuala ya marketing duniani yamezaliwa na shetani. You are not hearing me. Ulishaona na marketing wengi ni waongo. Ana market kitu ambacho yeye kukitumia. Ni kuona mtu ana declare, anatangaza iPhone 17 something. Anasema hii ni hizo 380,000. Hii ni kama original. Imagine iPhone inauzwa milioni 4,800,000. Yeye anakuambia milioni tatu laki tatu na themanini. Anakuambia huna haja ya kununua hizo za bei ghali, njoo chukua hiyo original. Hii ni kama original. Sasa huyu mtu kati, yani huyu mtu ukimchukulia na shetani, wampishana wapi? Maana yake anapaswa kukuambia hii ni fake. Ila kasha lake la nje linafanana na iPhone, but ndani lina Android. Akisema labda iPhone Android, amesema ukweli. But marketing ukisema hivyo umedanganya. Inabidi udanganye, hiyo ndio wewe ukweli. Lie to people. Sasa nenda kwa shetani. Shetani ana market plan zake. Kwa sababu devil ili awawini hao watu ili aweze kuwatawala lazima waondoe kwa Mungu. Anaondoaje? Mungu plan yake ni kuwasaidia watu kukua, wasife forever. Unajua nini aliwaambia mkila mtakufa? Maana yake siku mkijua mema na mabaya mtakufa. Na ndio maana kihalisia mtu yote ambaye even your child akijua mema na mabaya ndio shida inaanzia hapo. Kwa sababu akili ya mtoto haijakuwa program kushika mema na mabaya. Imekuwa program kushika mema tu. Ndio kwa nini unakuwa na parent control everywhere? Ni kwa sababu ku make sure kuna ufahamu wake usio destroy na vitu fulani. Sasa imagine devil anafahamu kabisa hawa watu hawajakuwa enough kuweza kuwa na mema na mabaya, kwa sababu kihalisia Mungu anafahamu mema na mabaya, but still Mungu ameendelea kuwa mwema. But you unaweza ukajua ubaya wa mtu kesho ukabadilika kwa huyo mtu ukamchukia huyo mtu kupita maelezo, kwa sababu tu umeambiwa ubaya huyo mtu. Utagundua tuna shida kiasi gani wanadamu. Niliwahi kumwambia mtu, mimi ukiniambia habari za huyo mtu mimi haziingii, kwa sababu mimi najua ni mtu mwema, kwa sababu mimi ninavyomfahamu na wewe unavyomfahamu tunatofautiana. What I see and what you see is different. Alikuwa ananishauri kwamba nisimkaa naye karibu, na mimi nikaongeza ukaribu. You know what I mean? Kwa sababu ni mtu mwema, kwa sababu your fighting is not my fighting. Do you understand? Kwa sababu inategemea na wema unauonaje. Katika ulimwengu wa roho it's very simple kwamba devil anaweza akakudanganya vitu vingi sana, even in your business. Akakueleza hii biashara haiendi popote, aka make sure popote kila sehemu kimefungwa in your career. Imagine watu wanafanya kazi na ajui hiyo kazi inampeleka wapi. Yeye ni cha msingi tu anaenda kazini kila siku na unajua na yuko kwenye maombi rasmi ya kuongezewa mshahara. Nisikilize watu wa Bwana. Mshahara hauwezi kubadilisha maisha yako. Kinachoweza kubadilisha maisha yako ni nafasi ambazo Mungu anakupa kwenye hizo ile eneo. Maana nafasi kama haipo ambayo itabadilisha your life, unapoteza muda. Kwa sababu kina change your life sio mshahara, ni position. Position ina matter kuliko salary. Are we together? Kwa sababu katika ulimwengu wako wa maisha unapaswa kujua cha kwanza. Devil amekudanganya so many times. Are we together? Umempa nafasi ya ku twist your focus. Watu wengi sana unajua focus zao zimebadilishwa badilishwa na a lot of things. Niliwahi kumwambia mtu mmoja, mimi focus yangu ni focus kwenye kitu. Afe nani asife, focus ni ile ile. Nitaenda msibani, focus iko pale pale. Utanipeleka gerezani, focus iko pale pale. Utanitoa. Sikiliza, you need to train your mind. Sikiliza, kama unataka kuwa na matokeo makubwa mwaka unaokuja na siku zinazoendelea mbele, nisikilize watu wa Bwana. Kuna period ya miaka 5 ijayo. Tunafahamu katika ulimwengu wa roho, wale ambao mfahamu, kuna dimension ya tatu tunaingia. Hii dimension, people they will never talk about devil a lot. They will never talk about devil. They will talk about Jesus. This is another dimension the way we are going. Ambapo ndio dimension ambapo utasikia watu wamepiga watumishi, wamewadanganya for so long. Wako watumishi watapigwa na watu wao kwa sababu ya pain waliosababishia for so long. Wamewadanganya na kuamia wameshikiliwa, wameshikiliwa miaka na miaka. Mtu akitaka kupiga hatua umeshikiliwa na ukoo, umeshikiliwa na hichi 5 years, 10 years, 20 years.
Siku anatolewa kwenye kushikiliwa. Time will come. In these 5 years mpaka 2030, you will see vitu vingi ambavyo hujawahi kuona kwenye hii dunia vikitokea, and you'll be surprised how. Listen, I can see opportunities zinakuja. I can see this country kuna opportunity nyingi sana, but the only one ambao watafanikiwa ni watu ambao wana focus na wanajiamini kwenye vitu vikubwa sana, watu ambao unafahamu mioyo yao imeshaamua kwenda mbele. Do you understand it? Watu ambao hawaogopi chochote, watu ambao hawaamini kwenye kufeli na kushindwa, watu ambao wameshikilia kitu fulani mpaka wanahakikisha ndani ya maisha yao. Niko, let me tell you, in 5 years to come, make sure umeshikilia something kwenye maisha yako na usiyumbeyumbe, watu wa Bwana. What I mean after that, you'll understand. Na utaendelea kuwepo. Nakuombea usife kwa jina la Yesu Kristo. Are we together? Wale ambao hawajasema amina, maybe tuache. Do you understand? Nasema ninakuombea kwa jina la Yesu. You live. Amen.